Asanteni sana wanaume wenzangu kwa kunipatia nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa kikao hiki cha dharura. Naomba twende haraka haraka tumalize ajenda na sheria zetu binafsi. Wanaume, kama bado hujaoa, jitahidi uongoze mapenzi. Yakikuongoza wewe umekwisha. Ongozwa na malengo yako. Kuwa na mpenzi ambaye anakupa msukumo wa kuwa bora zaidi na wala sio mpenzi anayelazimisha maji yapande mlima. Mpenzi ambaye anashindana kimaisha na mashoga zake, anataka maisha ya kifahari ili kuwalingishia wengine wamuonee wivu. Usicho na uwezo nacho ndicho anachokushindanisha na wanaomhitaji. Anakuona ufai kisa humudu kitu fulani, ili hali yeye mwenyewe hicho kitu hakimudu. Safari ya ndoto haihitaji msindikizaji asiye na huruma. Safiri na anayependa kwenda na wewe, sio anayependa safari. Wanaume, jali kuhusu ndoto zako na option iwe moja kati ya hizi mbili. Either uwe na mpenzi anayesapoti future yako ama usiwe na mpenzi kabisa. Mateso ya mapenzi yanaweza kubadilisha uelekeo wa maisha yako. Mwanamke anayetumia asali na sukari kwenye chai moja hawezi kutoshelezwa na mwanaume yeyote yule. Wanaume, mnapiga kelele, tuendelee na kikao jamani. Wanaume, sisi tunaishi miaka michache duniani, hivyo tusitumie muda wetu vibaya kusumbukia viumbe ambavyo vinaishi sana. Mwanaume anayekuwa romantiki atoke nje, hatumuhitaji kabisa. Tunataka kutumia muda mwingi kujenga ndoto zetu na si kujali sana viumbe ambavyo havitosheki. Wanaume, hatupaswi kujidharau kisa mwanamke mmoja akasema wewe si hadhi yangu. Mbona baba yake ni maskini na hajawahi kumwambia hivyo? Msicheke wanaume. Ifike stage tusaini huu mkataba wanaume. Kama pesa ni ya muhimu kwenye mahusiano, basi waje nazo ili tuanzishe hayo mahusiano. Mwisho, wanaume tumeweka sheria mpya. Tuzifurahieni pesa zetu hizi hizi ambazo wao wanasema ni ndogo, alafu tuone wao ambao hawawezi kula mpaka waliwe watakula wapi. Maana wanalalamika tumewageuza kuwa chombo cha ngono, wakati wao wametugeuza sisi chombo cha fedha na hawalioni hilo. Kwa mamlaka niliyopewa na katiba ya wanaume sehemu ya 3 ibara ya 36b, nimefunga kikao hiki.